Mpendwa mtazamaji, karibu tutafakari sherehe ya kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Nipende kualika kwanza tusikilize somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 16 mstari wa 15 mpaka wa 20. Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Ndugu zangu waamini, baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, siku 40 zinazofuata zinahitimishwa na sherehe ya kupaa Bwana, the Ascension of the Lord. Sherehe ya kupaa Bwana inakuwa ni siku ya 40 tangu siku ile tulipoadhimisha ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tarehe hiyo ni lazima iwe siku ya Alhamisi. Siku ya 40 ni lazima iangukie siku ya Alhamisi, kwa sababu katika kuhesabu tu kwa kawaida kutoka Dominika ile ya Pasaka, siku ya 40 inakuwa ni siku ya Alhamisi. Na ndipo kanisa ulimwenguni kote linaadhimisha sherehe hiyo. Lakini kwa sababu za kichungaji ambayo ni pamoja na ushiriki wa namna ya pekee ya waamini katika kanisa la Tanzania, katika kanisa la Dar es Salaam, sherehe hiyo tunaiadhimisha katika Dominika ya 7 ya Pasaka, Dominika inayofuata baada ya ile siku ya 40 ambayo ni siku hasa ya kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoadhimisha sherehe ya kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo, tunaadhimisha utimilifu wa lengo la safari ya ukombozi ya mwanadamu kwa njia ya kifo na ufufuko, kitanguliwa na mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba tunakumbushwa kwa mfano wa Kristo mwenyewe, pamoja na mahangaiko yote na majaribu yote na mateso yote tunayokutana nayo katika ulimwengu huu, tukiishi kwa uvumilivu, tukiishi kwa imani, hatima yake ni sisi kuufikia ukamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ni hali ya kawaida katika familia, hasa baba au mama anapokuwa kufani, inapotokea bahati, basi mama ama baba katika hali ya namna hiyo, ama ndugu yeyote katika hali ya kufani, akaongea na wanafamilia, akawahusia wanafamilia. Na hiyo ni hali ambayo inawapa matumaini kuona kwamba kutokuwepo kati yao sio mwisho wa kazi ya maisha duniani, sio mwisho wa muunganiko wa maisha ya kifamilia. Lakini Kristo ni zaidi ya hapo, kwamba Kristo baada ya kufufuka katika siku hizi 40 kabla ya kupaa kwake kwenda mbinguni, amewaandaa mitume, amewaandaa wafuasi. Na sisi tunaposikiliza neno la Mwenyezi Mungu, tunapotafakari maandiko matakatifu, ametuandaa kujijenga katika ujasiri wa imani, kama tunavyosoma juu ya alivyokuwa akiwatokea mitume na alivyokuwa anawaambia kwamba amefufuka, lakini angali pamoja nao. Hiyo ni tafsiri kwamba ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ni mwendelezo wa uwepo wake kati yetu. Na hata katika Injili tuliyosikia ya Marko tunaambiwa kwamba Kristo baada ya kuchukuliwa mbinguni na Mungu Baba yake, mitume waliendelea kuihubiri Injili sehemu mbalimbali za ulimwengu. Lakini inamalizia kwa kusema Bwana akiendelea kutenda kazi kati yao. Huyo aliyepaa mbinguni tunaambiwa anaendelea kutenda kazi kati yao. Maana yake nini? Kwamba ahadi ile ya Kristo ambayo sasa baada ya yeye kupaa, ya ujio wa Roho Mtakatifu, ambapo kwa namna ya pekee tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste ambayo inafuata siku 10 baada ya Kristo kupaa mbinguni, inadhihirisha uwepo wa Kristo kwa njia hiyo ya Roho Mtakatifu katika kazi ya mitume, katika imani ya wafuasi na katika ushuhuda kwa ulimwengu. Ndugu zangu, sherehe hii ya kupaa mbinguni Bwana wetu Yesu Kristo haishii katika kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu. Haipaswi kuishia katika kufurahia ukamilifu wa kazi ya ukombozi wa Kristo. Lakini sherehe hii Inapaswa kuimarisha imani yetu ya ufuasi wa Kristo, kama vile mwenyewe anavyoahidi kwamba nitawaleteeni Roho Mtakatifu atakayewaimarisha na kuwaelewesha yote niliyowafundisha. Ijenge ndani yetu waamini hamu na bidii ya kushirikishana neno la Mungu. Ijenge ndani yetu na kati yetu shauku na ufuasi uliobeba ushahidi wa imani yetu. Lakini kila mmoja wetu, maisha yetu ya kila siku, mahusiano yetu ya kila siku yadhihirishe tamaa yetu ya kufika mbinguni kwa kuishi maisha ambayo yanaonyesha uwepo wa Kristo kati yetu, uwepo wa Mwenyezi Mungu kati yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki tunapoelekea katika maadhimisho ya sherehe za Pentekoste, Roho Mtakatifu aweze kweli kushuka ndani yetu. Tuishi maisha ya ushuhuda kamili wa nguvu ya Roho Mtakatifu kwa kuwafikia wenye shida, kwa kuwa watu wenye ushauri wa kimungu, kwa kuwa watu wenye mafundisho ya kimungu. Tunaambiwa Roho Mtakatifu huyo ambaye atatushukia atatujalia mapaji yake, na tunafundishwa katika katekisimu juu ya mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Tufanye bidii kuwa watu wenye hekima katika maisha yetu, hekima ya kimungu. Tufanye bidii kuwa watu wenye uchaji wa Mungu katika maisha ya sala, na tumuombe Mwenyezi Mungu sala zetu zibebwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yale tunayoyasoma maandiko matakatifu na kuyaamini, tujaliwe paji la elimu kufundisha ukweli ule ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa njia ya Kristo akiwepo hapa duniani alitufundisha. Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu, tunashuhudia leo hii ulimwenguni upotoshaji juu ya ukweli wa Injili. Tunashuhudia ulimwenguni mafundisho ambayo wengi hata kwa kuangalia tu ama kwa kusikia tu yanaonekana kutokuwa mafundisho yanayoongozwa na Roho ya Mungu. Tumpe Mwenyezi Mungu nafasi ya kuamua juu ya maisha tunayopaswa kuishi. Tuwaombee na wapotoshaji ulimwenguni juu ya maisha ya imani na maana halisi ya ukombozi kwa njia ya ufufuko na maana halisi ya kuongozwa na Roho. Wapo wengi ulimwenguni na hata wengine kati yetu tunatumia tafsiri potofu juu ya nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya faida binafsi, kwa ajili ya kutaka umaarufu. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Roho Mtakatifu anapofanya kazi yake ndani yetu, tujaliwe kumtafsiri katika mapaji yake hayo saba, ili tusianguke katika upotofu na udanganyifu wa ulimwengu. Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu Baba, Pamoja na Mungu Baba na Mungu Mwana, aongoze maisha yetu, abaki ndani yetu, auhuishe ndani yetu imani yetu na kutujalia sisi kuamini kwamba Kristu angali pamoja nasi kama alivyokuwa kwanza na hata milele. Tumsifu Yesu Kristo.